Bali mimi naitwa Teacher Mengi. Leo nakuletea tense sehemu ya kwanza. Leo tunaenda kujifunza simple present tense, wakati uliopo hali ya kawaida. Lakini kwa introduction tu au kwa utambulisho, nijaribu kukuambia kwamba nyakati katika lugha ya Kiingereza zimegawanyika tatu. Kuna wakati uliopo, kuna wakati uliopita na wakati ujao. Yaani kuna present, kuna past na future. Hizo ndio nyakati za Kiingereza, lakini kila nyakati kati ya hizo zimegawanyika sehemu nne. Katika hizo sehemu nne, kwa maana tunapata nne katika present, tunapata nne katika past na tunapata nne katika future. Lakini leo naenda kukufundisha wakati uliopo katika sehemu yake ya kwanza. Na wakati uliopo tutakwenda tutazisoma nne. Ukiwa unafuatilia video zangu utazijua zote nne, then tutakwenda wakati uliopita na tutafuatilia wakati ujao. Hivyo utakuwa umejifunza vizuri kujua nyakati katika lugha ya Kiingereza. Lakini naomba akili yako na umakini wako katika somo la leo ambalo naenda kukufundisha wakati uliopo hali ya kawaida. Kabla hujaanza kujifunza lugha yoyote, lazima ujue matumizi yake. Sasa leo najaribu kukuelekeza kwanza simple present, lakini kabla sijakuelekeza simple present, wakati uliopo hali ya kawaida, cha kwanza kabisa unatakiwa uwe unajua vitenzi. Vitenzi kwa Kiswahili tunasema vitenzi, kwa Kiingereza tunaita verbs, ambaye ni vitendo. Lakini hivi vitendo nimejaribu kuchukua baadhi ya vitendo ambavyo mara nyingi huwa tunavitumia kwa kila siku. Hivi vitakusaidia wewe kukuza lugha yako. Baada ya kuvisoma hivyo, tutaelekea katika somo letu la leo la wakati uliopo hali ya kawaida. Tunaanza kuangalia hizi tense, hizi verbs ambazo ni vitenzi, jinsi gani vinabadilika. Katika lugha ya Kiingereza unatakiwa ujue hivi vitenzi jinsi vinavyobadilika sehemu zote nne kwa pamoja. Kwa kufanya hivyo, utakuwa ni rahisi sana kwako pindi utakapofundishwa nyakati yoyote ile, itakuwa ni rahisi wewe kujua kwa sababu verbu tayari unazijua sehemu zote nne na jinsi gani zinabadilika. Cha kwanza tutakwenda kuangalia verbu go, jinsi gani inavyobadilika sehemu nne, na verbu zote ambazo nitakuwa nimekuandikia kwa siku ya leo nitakuonyesha jinsi gani zinabadilika katika sehemu kuu nne. Hivyo basi kama utazingatia hizi vizuri na kuzihifadhi, basi wewe hutopata tabu kusoma tensi za Kiingereza zote zozote zile ambazo utafundishwa, itakuwa ni rahisi sana kwa sababu tayari una msingi mzuri. Sasa tunaenda kuangalia tensi, tunaenda kuangalia verbu ya kwanza. Tunaenda kuangalia go. Go maana yake ni kwenda. Ikiwa kwenye continuous inakuwa going, ikiwa katika past inakuwa went, ikiwa katika future inakuwa gone. Tunakwenda kuangalia namba 2, speak, maana yake kuongea. Ikiwa katika continuous inakuwa speaking, ikiwa katika past inakuwa spoke, na ikiwa katika perfect inakuwa spoken. Tunakwenda kuangalia verbu namba 3 inaitwa talk, maana yake Kiswahili kuzungumza. Ikiwa katika kuendelea inakuwa talking, ikiwa katika past inakuwa talked, na ikiwa katika perfect inakuwa talked. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Tunakwenda verbu namba 4, say. Katika Kiingereza unaposema say maana yake kusema. Ikiwa katika continuous tunasema saying, ikiwa katika past tunasema said, na ikiwa katika perfect tunasema said. Tunakwenda verbu namba 5. Namba 5, teach, maana yake kufundisha. Ikiwa katika continuous inakuwa teaching, ikiwa katika past tunatumia taught, na ikiwa katika perfect tunatumia taught. Tunakwenda kuangalia verbu namba 6, read. Ikiwa read maana yake kusoma. Ikiwa katika continuous tunasema reading, ikiwa katika past tunasema read, na ikiwa katika perfect tunasema read. Tunakwenda namba 7, come, maana yake kuja. Ikiwa katika continuous tunasema coming, ikiwa katika past tunasema came, na ikiwa katika perfect tunasema come, inarudi kama ilivyokuwa mwanzo.
Tunakwenda namba 8. Namba 8 tuna verb inaitwa study, maana yake kusoma. Lakini hii kusoma ya study tofauti na kusoma ya read. Kusoma study ni ile hali ya kwenda shuleni na kurudi, pale una study. Read kwa mfano unachukua gazeti ndio unatumia maana ya kusoma ya read. Au kitabu pale tunaweza tukasema read, au barua pale unaweza kusema read. Lakini study ni ile hali ya kwenda shuleni kwenda kupata elimu ama chuo au sehemu yoyote. Tunaangalia namba 8 study. Study katika continuous inakuwa studying, katika past inakuwa studied na katika perfect inakuwa studied. Namba 9 tunasema get. Get katika continuous inakuwa getting, katika past inakuwa got na katika perfect inakuwa got. Nadhani utakuwa umenielewa namba 9. Tunakwenda namba 10 buy. Namba 10 buy katika continuous itakuwa buying, katika past itakuwa bought na katika perfect itakuwa bought. Tunakwenda namba 11 sell, maana yake buy maana yake kwanza kununua, na get maana yake kupata. Nadhani tuelewane hapo. Get maana yake kupata inakuwa getting, got, got. Buy maana yake kununua inakuwa buying, bought, bought. Sell maana yake kuuza, kwa maana sell maana yake kuuza. Katika continuous itakuwa selling, katika past itakuwa sold na katika future itakuwa sold. 12 tuna verb inaitwa take. Take maana yake kuchukua. Katika continuous itakuwa taking, katika past itakuwa took na katika perfect itakuwa taken. Namba 13 ni cut. Cut maana yake kukata. Katika continuous itakuwa cutting, katika past na perfect itabaki kuwa cut, cut. Namba 15, sorry, namba 14 fetch maana yake kuchota. Katika continuous itakuwa fetching, katika past itakuwa fetched na katika perfect itakuwa fetched. Tunakwenda namba 15 watch maana yake kutazama. Kuwatch kutazama aidha mpira au watch kutazama ama TV. Tuna watch. Kwa maana watch inakwenda maana yake kutazama, maana yake katika continuous inakuwa watching, katika past inakuwa watched na katika perfect inakuwa watched. Tunakwenda namba 16 cook maana yake kupika. Katika continuous inakuwa cooking, katika past itakuwa cooked na katika perfect itakuwa cooked. Namba 17 ask maana yake kuuliza, itakuwa katika continuous asking, katika past itakuwa asked na katika future itakuwa asked. Tunakwenda namba 18 know maana yake kujua. Namba na 18 know maana yake kujua, katika continuous itakuwa knowing, katika past itakuwa knew, katika perfect itakuwa known. Tunakwenda namba 19. Namba 19 think, katika continuous itakuwa thinking, katika past itakuwa thought na katika perfect itakuwa thought. Tunakwenda namba 20. Play maana yake kucheza. Katika continuous itakuwa playing na katika perfect itakuwa play, katika past itakuwa played na katika perfect itakuwa played. Think maana yake kufikiri, ya 19 nairudia sikutafsiri. Think maana yake kufikiri, thinking katika continuous, katika past na perfect tunasema thought, thought. Tunakwenda namba 21, tuliishia hapo. Pray, kuna play kucheza maana yake ambaye inakuwa play, playing, played, played. Lakini play ya namba 21 ni pray kwa r, maana yake ni kusali ama kuswali. Ehe, tunaweza kusema hivyo. Kwa hiyo pray, praying, prayed, prayed maana yake kusali ama kuswali. Tunakuja namba 22, tunasema put. Put maana yake ni kuweka kwa Kiswahili, ambayo inakwenda putting, alafu unakwenda put, put. Nadhani itakuwa umeelewa vizuri. Namba 23, walk. Walk maana yake kutembea. Walk maana yake kutembea. Katika continuous tunasema walking, katika past na perfect tunasema walked, walked. Hizi zinazoishia dd unatakiwa usitaje d kabisa, unaweka kama kiti fulani katika kutamka walked, walked. Okay, tunakuja namba 24, work, kufanya kazi maana yake working, worked, worked. Nadhani utakuwa umenielewa. Tunakuja namba 25, sleep maana yake ni kulala. Itakwenda katika continuous sleeping, katika past tuna slept na katika perfect slept. Nadhani utakuwa umenielewa. Tunakuja namba 26, kuna eat maana yake kula, eating katika continuous, past inakuwa ate na katika perfect inakuwa eaten. Tunakwenda namba 27, write katika write maana yake kuandika, writing katika continuous, katika past inakuwa wrote, katika perfect inakuwa written. Nadhani itakuwa umenielewa vizuri. Namba 28, dance maana yake kucheza, lakini si kwa maana ya play. Hii kucheza sio mpira, hii ni kucheza mziki, ngoma na kadhalika. Tunasema dance. Dance katika continuous inakuwa dancing, katika past inakuwa danced na perfect inakuwa danced. Tunakwenda katika namba 29, spend maana yake ni kutumia, kuspend maana yake kutumia, spending maana yake katika continuous, katika past na perfect tunatumia spent, spent. Tunakuja namba 30, want maana yake kutaka, wanting katika continuous, wanted, wanted, past wanted na perfect wanted. Lakini hizi ambazo zinaishia ed katika past na perfect, katika d ile usihitaji d, unatakiwa utaje katika pronunciation yako utamke kama kiti fulani, cooked. Usiseme cooked, useme cooked. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa hiyo hapo tumesoma verb zetu katika sehemu nne. Sasa basi, cha kuzingatia katika hizi verb ambazo tumesoma katika sehemu nne, unatakiwa uzihifadhi katika kichwa chako, kwa maana hazitobadilika tena kinyume na hizo aina ambazo umefundishwa, na hakuna tense nyingine yoyote itabadilisha hizo verb isipokuwa kuchukua katika hizo sehemu nne. Kwa hiyo itakapochukua katika hizo sehemu nne, tafsiri itabaki kuwa ile ile, ila itakuwa ile verb imebadilika jinsi ya kuandikwa na kutamkwa. Kwa hiyo ili uongee Kiingereza vizuri na sio broken, cha kwanza kabisa unatakiwa uwe umehifadhi verbs ambayo vitenzi ambavyo tunavitumia kila siku kama unavyoviona hapo, kwa umakini kama ambavyo mimi nimekuelekeza. Kwa hiyo usije ukaijua go tu peke yake, ukajua go maana yake ni kwenda. Basi ikiwa going ujue maana yake ni kwenda, ikiwa went ujue ndo go imebadilika katika wakati uliopita, na ikiwa gone basi ujue ni go ile ile ila imebadilika katika matumizi. Hivyo utakaposoma sentence ambazo zinazofuata itakuwa ni kazi rahisi kabisa. Utaambiwa tu hapa, ili upate Kiswahili hiki utatakiwa uchukue go, lakini katika sehemu ya went. Ili upate Kiswahili hiki utatakiwa uchukue going. Ili katika Kiswahili upate Kiswahili hiki utachukua gone. Nadhani hiyo itakuwa ni kazi rahisi sana kwa upande wako. Sasa twende pamoja ili tujifunze lugha kwa pamoja. Nadhani tunaelekea kusoma kwa pamoja. Haya, tumeshaona verb zetu. Sasa tunakwenda kujifunza pronouns. Pronouns ni nini? Unaposema pronouns ni pronounce, maana yake pro ni kitu ambacho kiko badala, yani after kitu fulani inakuwa kitu fulani.
Hii tunasema pro, lakini nouns ni aina, nouns ni majina. Kwa hiyo pronouns ni mbadala wa majina, au tunaweza kusema viwakilishi vya majina kwa lugha nzuri zaidi, kwamba pronouns maana yake ni viwakilishi vya majina. Katika viwakilishi vya majina hivi ni muhimu sana katika lugha ya Kiingereza kuvifahamu, kwa sababu bila kujua viwakilishi vya majina hauwezi kuongea Kiingereza kizuri. Kama ukishatambua verbu vizuri, unatakiwa ujue viwakilishi vya majina. Ukishavijua viwakilishi vya majina vizuri, ndio itakuwa ni kazi rahisi kwako kujifunza lugha ya Kiingereza kwa ufasaha. Sasa tunaenda kuangalia hizi pronouns zetu, aina za majina ambazo tunazo. Pronouns ni viwakilishi vya majina ambavyo tunavyo. Cha kwanza kabisa tunaanza kukiangalia she. Hii she itakaa badala ya jina la msichana. She itakaa badala ya jina la msichana ama mwanamke. Kwa maana she itakaa katika jinsia ya kike. Kwa maana tunasema she, yeye jinsia ya kike. Nadhani utakuwa umenielewa. Hii inatumika badala ya jinsia ya kiume. Unaposema hii inatumika badala ya jinsia ya kiume. Kwa maana tunasema hii, kwa maana inatumika badala ya jinsia ya kiume. It huwa inatumika badala ya jinsia ya kitu chochote. Kwa mfano, unataka kuzungumzia ng'ombe, unataka kuzungumzia kitu, basi utatumia, au wanyama, utatumia it. Hivyo ndivyo viwakilishi vya majina vya kwanza. Tunakuja kuangalia vya pili, viwakilishi vya majina ambavyo vinawakilisha wingi na umoja. Kwa mfano they maana yake ni wao. They unawakilisha watu wengine. Kwa mfano unazotaka kuzungumzia watu wengine wao, wanafanya kitu fulani au wanafanya nini, kwa maana utatumia they kwa kuwakilisha majina ya watu wengi. Kwa maana they maana yake ni wao. We tutakuwa tunajiwakilisha sisi wenyewe. Tunaposema we tunamaanisha sisi, kwa maana tunapotaka kujizungumzia sisi tutatumia we kwa maana ya viwakilishi vya majina yetu, badala ya kutaja mimi, Musa, Hasani na Juma. Kwa hiyo ukishasema we tayari ishajumlisha sisi. You inatumika mara mbili, inatumika katika umoja pamoja na wingi. Kwa maana ukitumia you unatumia wewe ukiwa mmoja ambaye unajumuisha, unampointi mtu ni wewe, we, you ni wewe, au wakiwa wengi tunakuwa umemaanisha ninyi au ni nyinyi, sawa. I itakuwa inawakilisha mimi, kwa maana I itakuwa inawakilisha mtu mmoja. Kwa hiyo tumeona hapo they, wao, we, sisi, you, wewe au ninyi, I, mimi. Na tumeona hapo juu she inawakilisha kwa yeye jinsia ya kike, na he inawakilisha jinsia ya kiume, na it inawakilisha kitu chochote ama it inawakilisha kitu chochote ama mnyama. Sasa badala ya kusoma she, he, it, they, we, you pamoja na I, tunaelekea kusoma tense zetu. Nadhani tumeshaona verbu jinsi gani zinatumika sehemu nne. Tumeona verbu sehemu nne na tumekuja kuona pronouns zetu, viwakilishi vya majina tumeshaviona. Sasa tunakuja kujifunza sentensi ya kwanza kabisa katika lugha ya Kiingereza ambayo ni simple present tense, wakati uliopo hali ya kawaida. Hapa ndio unatakiwa uwe makini sana kunisikiliza, kwa sababu ndio tunaanza tensi ya kwanza kabisa katika lugha ya Kiingereza. Sasa basi, hapa katika lugha yetu ya Kiingereza, katika hii simple present tense, wakati uliopo hali ya kawaida, kama tunavyoona hapa, kuna aina ya maneno jinsi gani tunatakiwa tutunge sentensi zetu kwa kutumia simple present tense, wakati uliopo hali ya kawaida. Hii wakati uliopo hali ya kawaida inawakilisha kwamba mtu huwa anafanya tendo hilo, ni kawaida yake kulifanya hilo tendo. Hii ndio simple present tense. Yani simple present tense inawakilisha kitendo ambacho mtu huwa ni kawaida yake kukifanya hiko kitendo. Kwa mfano, mtu anaweza akakuuliza huwa unakwenda kazini?
Utamjibu ndio, huwa ninakwenda kazini. Lakini haimaanishi kwamba pale alipokuuliza ndo unakwenda kazini. Hapana, unaweza kuwa umelala lakini akakupigia simu akakuuliza huwa unakwenda kazini, kwa maana huwa ni kawaida yako kwenda kazini. Ndio maana ya simple present tense. Inatumika kwa tendo ambalo ni kawaida ya mtu kulifanya kila siku. Hilo ndo tunasema simple present tense, kwa maana ni tendo ambalo mtu ni kawaida yake kulifanya kila siku, yani ni habitual reaction. Ni matendo ambayo ni tabia ya mtu kulifanya. Kwa maana hapa Kiswahili chake lazima upate cha huwa kinafanyika kitu fulani, labda huwa ninacheza mpira, huwa ninakula ugali, huwa ninaimba nyimbo, kwa maana ni kawaida yako kufanya hivyo. Sasa tunakuja kuangalia simple present tense katika matumizi ya zile verbu. Tunarudi tena jule kwenye verbu. Verbu zetu kama tulivyoziona, tunachukua hii sehemu ya kwanza ambayo imeandikwa simple, ndio tunadili napo kwenye go, speak. Hii ni sehemu ya kwanza kabisa huku. Go, speak, talk, say. Huku kwenye going, went, gone tunaachana napo. Tunaanza kuchukua huku, kadri tutakavyokwenda tutajua tutakuja kuchukua hiyo sehemu ya pili, ya tatu mpaka ya nne, utakuwa uko vizuri. Nadhani ushanielewa tunafanya nini. Sasa tunaanza kusoma simple present tense. Katika simple present tense ukitumia she, he na it katika verbu zako, ambaye vile vitenzi vyako ambavyo nimekuelekeza hapo juu vinatakiwa viongezwe s mbele. Kwa mfano ukitumia she, he na it, ukitumia kitenzi chako chochote kile ambacho nimekufundisha hapo juu, kitendo chochote ukitumia hii sehemu za kwanza hizi, unatakiwa uongeze s, lakini ujue ukitumia she, he na it ndio unatakiwa uongeze s katika kile kitendo. Au ukitumia jina la mtu mmoja, kwa mfano labda ukitumia jina la mvulana labda Juma, au ukitumia jina la msichana labda Ashura au lingine lolote, kwa maana itakuwa umetumia badala ya kusema she au badala ya kusema he, kwa maana unatakiwa pia uongeze s katika hiko kitendo. Kwa mfano nimekwambia she inatumika kwa nafsi ya kike. Kwa maana unaposema she inatumika kwa nafsi ya kike, kwa maana badala ya kuweka she unaweza ukasema Ashura ikawa inakubali tu. Ashura mbele ukaweka verb yako ukatumia. Lakini pia unaweza hii inatumika katika nafsi ya kiume, lakini unaweza pia ukatumia Juma badala ya hii ukaweka nafsi yako mbele. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Kwa maana it inatumika kwa kitu chochote ama mnyama, lakini unaweza ukatumia it kwa kumaanisha mnyama au ukaacha it ukatumia labda ng'ombe, kitu kingine. Kwa hiyo ukiweka kitendo mbele ya she, he na it mbele yake unatakiwa uongeze s katika kile kitendo. Lakini unapoongea mtu hatojua hii s ni aina gani. Mtu atajua tu umeongeza s. Kwa mfano kusema she cooks, huwa anapika. Kwa kusema she cooks some food, huwa anapika chakula. Lakini ile cook umesema cooks. Kwa mfano hapa tumeona cook imekuwa cooks, get imekuwa gets. Kwa hiyo ndio kitu ambacho unatakiwa uongeze mbele. Sasa hizi s katika lugha ya Kiingereza zitakusaidia vipi? Zitakusaidia katika kuandika na hata kuzungumza. Unapozungumza lakini unapoiandika unakuwa unajua kabisa hii nimeandika sentence fulani na nimeongeza s kwa mtindo fulani. Sasa angalia, kuwa makini hapa katika she, he na it. Tunaanza kuziangalia hapa. Nimeandika s, kuna nyingine nimeandika es na kuna nyingine nimeandika ies. Hizi zote katika kutamka zinaongezeka tu ni kuwa s, lakini zinatofautiana katika kuandika. Unapozungumza kwa kutumia hizi, ukatumia she ukaweka verb ukaongeza s ya kwanza, au ukaweka she ukaweka verb ukaongeza es ya pili, au ukaweka she ukaweka verb ukaongeza ies. Unapozungumza mtu hatojua. Kwa mfano labda she cooks, umeongeza s, au ukasema she goes ukaongeza s, au ukasema she cries ukaongeza s. Mtu hatojua hiyo s uliongeza ni aina gani. Sasa kati ya hizi s tatu, kila s ina nafasi yake katika matumizi ya lugha ya Kiingereza. Kuna s ya kwanza ambayo ya pili inakuwa ni es, ya tatu ni ies, lakini zote zinaongezeka katika kitendo chako ukiweka mbele ya sentence. Sasa tunaanza kuangalia s ya kwanza. S ya kwanza utaongeza katika vitendo ambavyo vitaishia na consonant. Kwa mfano kitendo au verb ambazo nimekufundisha zile kwa juu kabisa, hii sehemu ya kwanza tunachukua. Ukiona verb ambayo imeishia na k, imeishia labda na t, l, m na kadhalika, hii unatakiwa uongeze s.
Kwa mfano nimekutolea mfano hapo, cook imeishia na k, hivyo utasema cooks. Lakini ukumbuke ukitumia she, he na it au jina la mtu mmoja ndio unatakiwa uongeze hivyo. Kwa mfano utasema she, uruhusiwi kusema she cook, unatakiwa useme she cooks. Sijui umenielewa vizuri. Uruhusiwi kusema she cook, unatakiwa useme she cooks. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Okay. Uruhusiwi kusema she cook, unaruhusiwa kusema she cooks, kwa maana utakuwa umeongeza s katika tendo lako mbele hapo. Get imeishia na t, hivyo uruhusiwi kusema she get, unatakiwa useme she gets. Huwa anapata. She cooks, huwa anapika. Kwa hiyo mbele unamalizia sentence, labda she cooks some food, huwa anapika chakula, au she gets some money, huwa anapata pesa. Kwa maana utaweka s katika verb ambayo itakaishia na k, t na consonant, labda k, l, m na kadhalika. Ikiishia hivyo utaongeza s hii ya kwanza, lakini isiishie kati ya y hiyo verb, au isiishie kati ya o, isiishie kati ya h na x. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Zikiishia na herufi zozote utaweka s. Isiishie kati ya y, isiishie kati ya x, isiishie kati ya o, hiyo utaweka s. Kwa mfano cook, unaangalia herufi ya mwisho hii k, hivyo utasema cooks. Get, unaangalia herufi ya mwisho hii t, kwa hiyo utasema gets. Kwa hiyo hapo utasema she cook, uruhusi kusema hivyo, utasema she cooks. Na get, uruhusi kusema she get, utasema she gets. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Tunakuja s namba 2. Ya kwanza ni s ya kawaida, ya pili ni es. Es utaongeza katika verb ambazo zitaishia na, kwa mfano go imeishia na o, unaongeza es mbele, sawa. Au teach imeishia na h, tunaangalia kiishia na o, kiishia na h au kiishia na x mwisho wa ile verb, ndio unatakiwa uongeze es. Kwa mfano go imeishia na o, hivyo tunasema goes, na teach imeishia na h, hivyo tunasema teaches, tunaongeza es. Au mix imeishia na x, tunasema mixes, kwa maana tunaongeza es. Sijui tumeelewana vizuri hapo. Kwa hiyo kishia na o verb yako au kishia na h, kishia na x, utaongeza es. Lakini katika kutamka mtu hatojua kwamba umeongeza s ya aina gani, atasikia tu s umeitamka. Lakini ukumbuke ukitumia she, he na it ndio hayo masharti yanafanyaje, yanafuatwa, au jina la mtu mmoja. Lakini ukumbuke ni katika wakati gani? Wakati uliopo hali ya kawaida. Hizo kanuni ndio zinafanyaje, zinafuatwa. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa maana go tunasema goes, tumeongeza es, hatujaongeza s moja peke yake, kwa sababu hii ni aina nyingine, kwamba ni aina ya s namba 2 es, ikishia na o, ikishia na h, ikishia na x, tunataka tuongeze es. Kwa mfano go imekuwa goes, teach imekuwa teaches, mix imekuwa mixes. Hivyo kutunga sentence utasema she goes to town, au she teaches English, au she mixes milk. Nadhani utakuwa umenielewa. Sasa tunakwenda katika s ya namba 3, s ya mwisho hiyo, ukitumia she, he na it, kwa kuzingatia ujue matumizi ya hiyo s ya mwisho ambaye ni ies. Ies hii tunatumia katika verb ambazo zitaishia na y, yani verb yoyote ambayo itaishia na y ukitaka kutumia katika wakati uliopo hali ya kawaida, wakati huo unatumia na she, he au it au jina la mtu mmoja, msichana au mvulana, basi hiyo verb yako inatakiwa ile y ife katika wakati uliopo hali ya kawaida. Ile y unaikata unaongeza ies. Kwa mfano cry, umeona nilivyoikata hapo cry. Katika cry nimekata y nimeongeza ies ambaye ndio hii hapa s ya mwisho hapa juu hapa ni ies. Ukiacha es, es na kuna ies. Kwa maana ndo matumizi yake tunakuja kuiangalia katika cry. Cry unakata hiyo y unaongeza ies inakuwa cries. Try, unakata hiyo y unaweka tries. Nadhani kama unazionaga basi hivyo ndivyo kanuni yake. Kwa hiyo ukitumia she, he na it huwezi kusema she cry, Lazima useme she cries, lakini cries yake itafata kanuni hizo ambazo nimekupa. Na try utasema hivyo hivyo, she tries. Try yake itakuwa kama ifuatavyo hapo mbele: cry, cries, try, tries. Nadhani utakuwa umenielewa es ya mwisho ambayo tumeongeza katika verb ambazo zitaishia na y. Lakini pia kuna verb ambazo zinaishia na y, lakini mara nyingi huwa y yake haifi. Kwa nini labda y haifi? Hizi verb ambazo zinaishia na y ambazo y yake haifi ni kwa sababu, kwa mfano ukiona play, play imeishia na y, lakini haturuhusiwi kuikata kwa sababu ukirudi kutoka y ya play, y ukirudi hatua moja kutoka y, kwa mfano hii play imeishia na y, lakini kutoka kwenye y ukirudi nyuma hatua moja, yani herufi moja kuiangalia, utaikuta ni a. Sasa hapo ikiishia, ukitoka y ukirudi hatua moja ukikuta zile a, e, i, o, u, zile herufi zile moja wapo iko nyuma hapo ya y, yani nyuma ya y hatua moja tu, ukiona zipo zile moja wapo kati ya a au a ndio ambaye ni a, e, i au o au u, basi ile y haitokufa. Kwa maana ile y utakopa ile s ya kwanza kule tuloiona ndio utaiweka mbele. Ndio maana play ina y lakini y yake haifi kwa sababu nyuma ya ile y kuna a ambaye inatukataza kuiua y ya play. Kwa hiyo utasema play, plays. Na say kwa mfano hivyo hivyo, say ukirudi nyuma unakuta kuna a hapo. Kwa hiyo uruhusiwi tena kuiua hiyo y kwa sababu kuna a hapo. Kwa maana utatakiwa kusema say, says. Lakini tukumbuke matumizi haya ya s utatumia kwa kutumia matumizi ya she, matumizi ya she, he na it. Nadhani umenielewa. She, he na it ndio utafata matumizi ya s au es au i e s. Lakini katika kutamka utatamka s tu, lakini katika kuandika ndio utajua hapa niandike s gani. Sasa tunakuja kwenye mfano wa sentence. Mfano wa sentence kama ifuatavyo. Nadhani utakuwa unaanza kunielewa. Aha, example. Sentence ya kwanza tunasema she cooks some food every day. She cooks some food every day. Tafsiri yake huwa anapika chakula kila siku. Nadhani ndo tafsiri yake. Lakini pia unaweza kusema hapo ukaweka jina Asha cooks some food every day. Asha huwa anapika chakula kila siku. Unaweza kumaanisha hivyo. Tunakuja namba 2, he gets some money every morning. Tafsiri yake huwa, lazima useme huwa kwa maana kuonyesha ni tabia ya mtu. Hii sentence inaonyesha ni tabia ya mtu kufanya hilo tendo kila siku. Lazima uanze na huwa. Sawa? Kwa hiyo tunasema he gets some money every morning. Huwa anapata pesa kila asubuhi. Nadhani utakuwa umenielewa. Sentence namba 3 tunasema it eats some grasses. It eats some grasses. Huwa anakula majani. Nadhani utakuwa umenielewa. Tunakuja sentence namba 4. She goes to Dodoma every month. She goes to Dodoma every month. Huwa anakwenda Dodoma kila mwezi. Huwa anakwenda Dodoma kila mwezi. Au unaweza kuweka jina badala ya kuweka she, utasema Asha goes to Dodoma every month. Asha huwa anakwenda Dodoma kila mwezi. Sentence namba 5. He teaches English every day. He teaches English every day. He teaches English every day. Huwa anafundisha Kiingereza kila siku. Nadhani utakuwa umenielewa hapo. Lakini badala ya hii unaweza kusema Juma teaches English every day. Juma huwa anafundisha Kiingereza kila siku. Lazima uweke huwa kwa sababu kuonyesha ni tabia ya mtu kulifanya hilo tendo kila siku. It mixes grasses with water. It mixes grasses with water. It mixes grasses with water. Huwa anachanganya nyasi with water na maji. Kwa hapa tumekusudia kama mnyama. Tunakuja namba 7. She cries every day. She cries every day. Umeona cries ilivyokaa hapo eh? Nadhani utakuwa ushanielewa. She cries every day. Huwa analia kila siku. Tunakuja namba 8. He tries to speak English. Huwa anajaribu kuongea Kiingereza. Sasa hapa tumeona muunganiko wa tense, sentence namba 8 wa verb he tries. Tries ni verb na speak ni verb. Kwa Kwa maana verb ya kwanza ile ndio inatakiwa ifate kanuni ya tense. Yaani verb ya kwanza ndio utaongeza s, yani ndio utafuata kanuni ya tense. Lakini verb kama utaunganisha verb mbili, ile ya mwisho itakuwa itabaki kama ilivyo, haifuati masharti yoyote. Kwa mfano he tries, tumefuata masharti ya simple present tense kuongeza s katika try, lakini to speak, speak imebaki kama ilivyo. Haturuhusiwi kusema he tries to speaks, ukaweka s kwenye speaks hapa badala huku wakati try ishawakilisha tries, inakuwa ni kosa. Kwa maana tunasema he tries to speak English, huwa anajaribu kuongea Kiingereza. Nadhani utakuwa umenielewa. Tunaenda sentence namba 9. She plays netball every Monday. She plays netball every Monday. Huwa anacheza mpira wa wavu kila Jumatatu. Msichana huyo. He says the truth every day. He says the truth every day. Huwa anasema ukweli kila siku. Nadhani utakuwa umenielewa. Tunakuja katika zile nafsi zetu zingine ambazo tunatakiwa tuzitumie hapa, they, we, you na I. Hizi katika simple present tense, katika huu wakati wetu ambao tumeusoma, hizi hazina masharti. Kwa maana zile tatu she, he na it ndio utafuata mambo ya SS. Lakini hizi they, we, you na I, hizi wanasema action does not change, tendo halibadiliki. Kama cook utaiweka cook kama ilivyo, kama get utaiweka get kama ilivyo, kama speak utaiweka speak kama ilivyo, na kama teach utaiweka teach kama ilivyo. Tuangalie sentence hapo chini. They cook some food every day. Uruhusiwi kusema they cooks, ni kosa kubwa kabisa katika lugha ya Kiingereza, ndio utakuwa umeongea broken hapo. Kwa hiyo they cook some food every day. Huwa wanapika chakula kila siku. Wao, maana they ni wao. They cook some food every day. Huwa wanapika chakula kila siku. Kwa hiyo unatakiwa ujue hivyo, hutaki kuongeza s ukitumia they kwa maana ya wao ya wingi. We get some money every day. Huwa tunapata pesa kila siku. Huwa tunapata pesa kila siku. Kwa maana huwa tunapata pesa kila siku. Huruhusiwi kusema we get, haturuhusiwi kusema hivyo, tunaruhusiwa kusema we get some money every day. Huwa tunapata pesa kila siku. Namba 3, you go to Kariakoo every morning. Huwa unakwenda Kariakoo kila asubuhi. You go to Kariakoo every morning. Huwa unakwenda Kariakoo kila asubuhi. Nadhani utakuwa umenielewa. You go to Kariakoo every morning. Huwa unakwenda Kariakoo kila asubuhi, au huwa mnakwenda Kariakoo kila asubuhi. Kwa maana you nilikufundisha ina maana mbili hapo, wewe au ninyi. Kwa hiyo ukitumia kwa maana ya wewe utasema huwa unakwenda Kariakoo kila asubuhi. Ukimaanisha maana ya nyinyi utasema huwa mnakwenda Kariakoo kila asubuhi. Sentensi ya mwisho tunasema I teach Swahili every day. Huwa ninafundisha Kiswahili kila siku. Lazima useme huwa kuonyesha ni hali ya mtu kulifanya hilo tendo kila siku. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri katika nyakati zetu za leo. Kwa leo tumesoma simple present tense, tumeona nimekuelekeza verb kwanza ujue jinsi zinavyobadilika, lakini kumbuka verb tunachukua sehemu ya kwanza kabisa ni simple, ndio tunapochukua sisi kujifunzia, kwa sababu ni tunajifunza lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo lazima hivi vitensi ufuate hivyo. Then tukasoma pronouns zetu hapo, tumeziona jinsi gani tunazijua tafsiri zake. Baada ya hapo sasa tukaenda kujifunza jinsi gani tunatunga sentence zetu kwa kutumia she, he na it. Baada ya hapo tumeona verb gani zinabadilikaje, s, s ya kwanza, es na ies na verb zake. Kwa mfano s ya kwanza tumeona matumizi ya cook na get, tutatumiaje tukitumia she, he na it. Tukaja tena tukaona go, teach na mix katika es, tukaja kuona na ies katika cry na try. Then tukaja kuona matumizi ya play, kwa nini haibadiliki y, tukaona vizuri kabisa. Baadaye tukaja kuona sentences zetu zilivyotungwa, lakini pia tukaja kuona they, we, you na I, tukaambiwa action does not change, na tukaona sentences zetu. Kwa hiyo kumbuka, usisahau kutumia Kiswahili cha huwa wanafanya kitu fulani, huwa tunafanya kitu fulani, huwa ninafanya kitu fulani kila siku. Kwa maana ni tabia ya mtu kulifanya hilo tendo kila siku. Hiyo ndo tunaita simple present tense. Nadhani utakuwa umenielewa. Simple present tense maana yake ni wakati uliopo, hali ya kawaida. Nadhani naomba uendelee kuangalia video zangu. Mimi naitwa Teacher Mengi, napatikana YouTube. Ukiingia YouTube utaona video zangu. Hii ni tense ya kwanza ambayo ni simple present tense, lakini hii tense ya kwanza ina mwendelezo wake. Kwa mfano hapa tumesoma, lakini ni katika kukubali. Huwa ninakwenda mjini kila siku, huwa ninapika chakula, huwa tunacheza mpira, ni kitendo ambacho tunakubali. Lakini endelea kuangalia hii video utapata somo linalofuata ambalo litakuonyesha jinsi gani unaweza ukakanusha hizi sentence. Kwa mfano ukisema sentence kama tunavyoona hapa, she cooks some food every day, huwa anapika chakula kila siku. Sasa je, tukitaka kusema huwa apiki chakula kila siku tutasemaje? Kwa hiyo endelea kufuatilia hii video, utakuja kuona jinsi gani unaweza ukakanusha hii sentence kusema she cooks some food every day, lakini ukaja kusema tafsiri yake hapa tunasema huwa anapika chakula kila siku. Lakini twende tukajifunze pia kuona jinsi gani unaweza kusema huwa hapiki chakula kila siku, kwa maana ni negative ya sentence hii. Kwa hiyo ni muhimu sana kuendelea kuangalia video inayofuata. Asante sana, endelea kuangalia.
Okay, tunaendelea na sentensi yetu ya simple present tense. Hapa leo najaribu kukuonyesha jinsi gani unaweza ukatunga sentensi yako mwenyewe. Nadhani tulisoma zote hizo, tulisoma matumizi ya she, tulisoma matumizi ya he, tulisoma matumizi ya it na maana zake. Sasa hapa nakurahisishia jinsi gani unaweza ukatunga sentensi zako mwenyewe kwa kutumia haya maneno. Huu ni mwendelezo wa ile simple present tense, lakini najaribu kukupa miundombinu ambayo inaweza ikakuwezesha wewe kama wewe kutunga sentensi mwenyewe na kufahamu vizuri kabisa lugha ya Kiingereza, kwa maana nikiongea hivi nitakuwa nimemaanisha nini. Sasa katika kutunga sentensi unatakiwa uzingatie vitu viwili, nafsi pamoja na kitendo, kwa maana nafsi pamoja na verb, zile pronouns pamoja na verb. Sasa tumeona she tunajua maana yake, he tunaifahamu maana yake kwa uzuri zaidi, it tunafahamu maana yake kwa uzuri zaidi, lakini pia they tunajua maana yake kwa uzuri zaidi, we tunajua maana yake kwa uzuri zaidi, na you pamoja na I. Sasa hapa nimejaribu kukuandikia, kukurahisishia katika hii simple present tense ili uweze kufahamu vizuri zaidi jinsi gani ambavyo unaweza ukatunga sentence kwa kutumia hizo nafsi. Nimekurahisishia kwa kufanya she, ukitunga she katika simple present tense, basi tafsiri yake lazima ije kuwa na kusema huwa ana. Ukitunga she lazima useme huwa ana. Labda huwa ana anafanya nini? Sasa utaweka kitendo ambacho huwa anakifanya ndicho utachokiunganisha mbele. Kwa hiyo nimejaribu kukuandikia she useme huwa ana, kwa maana ukitumia she katika simple present tense basi tafsiri yake itaanza na kusema huwa ana. Huwa anafanya nini? Utaangalia kitenzi chako. Hapa nimejaribu kukupa baadhi ya vitenzi, kwa mfano go maana yake ni kwenda, eat kula, play kucheza na cry maana yake kulia. Nadhani tulishaangalia kule mwanzo wakati tunaanza kusoma. Sasa katika kurahisishia kwangu nimejaribu kukupa hapa kwa mfano she huwa ana. Go maana yake ni kwenda. Kwa hiyo tukisema she goes, kwa maana tunasema huwa ana, alafu goes ni kwenda. Kwa maana utakuwa umenielewa hapo mfano wake. Kwa mfano sentence nasema she ambaye ni huwa ana, si ndio? Kwa mfano hapo she huwa ana, alafu go maana yake ni kwenda. Kwa hiyo tunaangalia sentence yake hapa chini, tunasema she goes. Huwa ana. Goes ni kwenda. Tumeweka s kwa sababu nishawahi kukuelekeza au nishakuelekeza kule tulikotoka katika simple present tense kwa nini tunaongeza s. Kwa tunasema she huwa ana, go maana yake ni kwenda, kwa maana she goes huwa anakwenda to school shuleni. Nadhani utakuwa utaunganisha kwa mtindo huo. Kwa maana ukisema she huwa ana, kwa hiyo ukisema she goes huwa ana, go ni maana yake kwenda, kwa maana she goes huwa anakwenda to school shuleni. Sijui nadhani utakuwa umenielewa na maanisha nini. Na hii hivyo hivyo utasema huwa ana. Kwa mfano ukitumia he huwa ana. Kwa hiyo ukisema he ukaja ukachukua verb hapo he goes, kwa hiyo huwa ana, go ni kwenda. Kwa maana ukisema he goes Huwa anakwenda, lakini nani ni mvulana. He goes, huwa anakwenda, to school, shuleni. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Tunakuja katika they, manake huwa wana. We tunasema huwa tuna, ni sisi. You itabeba maana mbili, huwa una au huwa mna, kwa maana mkiwa nyinyi wengi mnasema huwa mna. Kwa hiyo itabeba hivyo, kwa maana I itabeba huwa nina. Kwa hiyo tumetoa mfano hapa, tunaangalia kwa mfano they huwa wana. Kwa hiyo tukienda kwenye go pale, maana yake ni kwenda. Kwa hiyo kusema they go, kwa hiyo tunasema huwa wana kwenda, kwa maana go maana yake ni kwenda na they maana yake ni wao. Kwa maana tukisema huwa wana, kwa maana tukitunga sentence kwa kutumia verb katika simple present tense tunamaanisha huwa wanafanya kitu fulani, au they huwa wanafanya kitu fulani. Kwa hiyo tukichukua hapa tukisema they wao huwa wana. Kwa hiyo tukisema huwa wana, kwa hiyo tunachukua they huwa wana, tukichukua go kwenda. Kwa hiyo tukisema they go tunasema huwa wana kwenda. Sijui umeelewa vizuri. Sasa wanakwenda wapi inategemea wewe unatungaje. Kwa mfano they huwa wana, go manake kwenda. Kwa hiyo kusema they go huwa wanakwenda. Sijui umenielewa vizuri. Ukichukua we manake huwa tuna. Kwa hiyo ukichukua go manake ni kwenda. Kwa hiyo ukisema we go, kwa hiyo huwa tuna kwenda. Nadhani utakuwa umenielewa. Ukichukua you manake huwa una. Ukichukua go manake kwenda. Kwa hiyo unasema you go, huwa una kwenda. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. I utasema huwa nina. Kwa hiyo ukisema go manake kwenda. I go, huwa nina kwenda. Kwa hiyo ushanielewa vizuri. Sasa huwa unakwenda wapi? Utamalizia sentence yako kwa kusema pale huwa ninakwenda labda sehemu fulani. Sasa hebu tujaribu kuangalia moja moja hapa tutaunganishaje. She huwa ana. Kwa hiyo tunachukua she, tunachukua na go pale, si ndio? Kwa hiyo tutasema she goes, huwa ana, goes, go maana yake ni kwenda. Kwa hiyo tunachukua tafsiri ya go na tafsiri ya she hapo, jinsi gani tunaweza tukaitumia katika hiyo sentence. She goes, huwa ana kwenda. He goes, huwa ana kwenda. It goes, huwa ana kwenda. Nadhani umenielewa. Tunachukua they, huwa wana, maana hii haina masharti ya s, nadhani nishakuelekeza. They, wao, huwa wana. They go, huwa wana kwenda. We, sisi, we huwa tuna, we go, huwa tuna kwenda. Nadhani umenielewa hapo. You, si ndio? Huwa una ni wewe, kwa maana you go, huwa una kwenda. Nadhani ushanielewa. I ni mimi, lakini huwa nina, ili upate Kiswahili kizuri. I mimi, huwa nina, kwa maana huwa nina. I go, huwa nina, go maana yake kwenda. Kwa hiyo I go, huwa nina kwenda. Kwa maana unakwenda wapi? Hilo ni swala lako wewe mwenyewe, utaweka unakwenda wapi au unafanya kitu fulani. Sasa alikadhalika na verb nyingine eat, kula, play, kucheza, cry, kulia. Kwa tunaweza tukazitungia hizo sentence. Kwa mfano she, tunaweza tukachukua she eats, huwa anakula. Tukachukua he eats, huwa anakula. Tukachukua it eats, huwa anakula. Tukapata tafsiri hiyo. Tukaja kuchukua kwenye they, tukasema they eat, huwa wanakula. Tukaunganisha they na eat, kwa maana they huwa wana, eat maana yake kula, kwa maana tunasema they eat, kwa tunasema huwa wanakula. Tukachukua we, tukasema we eat, huwa tunakula. Tukachukua you, you eat, huwa unakula. Sijui tumeelewana hapo. Haya, ukachukua I eat, huwa ninakula. Nadhani utakuwa umenielewa. Tunaenda kwenye play, labda she plays, huwa anacheza. He plays, huwa anacheza. It plays, huwa anacheza. Tukachukua kwenye they, they play, huwa wanacheza. We play, huwa tunacheza. You play, Huwa unacheza, au you play, huwa mnacheza. Tukasema I play, huwa ninacheza. Sasa huwa unacheza nini? Hiyo itakuwa ni hiari yako kujua kwamba unacheza kitu gani. Haya, tumalizie cry hapo. She cries, huwa analia. He cries, huwa analia. It cries, huwa analia. Tunaenda kwenye they, they cry. Iweki s kwa sababu nadhani nishakuelekeza kule. They cry, huwa wanalia. We cry, huwa tunalia. We cry, huwa tunalia. You cry, huwa unalia, au huwa mnalia. You kwa maana itabeba maana mbili hapo. Haya, au I cry, huwa ninalia. Sasa tunakuja kuangalia sentensi zake, jinsi gani tunaweza tukazisoma hizo sentence kwa umakini zaidi. Haya, she goes to school, huwa anakwenda shuleni. Sentence namba 1. Namba 2, they eat ugali, huwa wanakula ugali. Tunakuja sentence namba 3, I play football, huwa ninacheza mpira wa miguu. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri somo la leo. Tunaendelea katika zile adverbs ambazo hizi pia zinahusika sana katika sentence ya simple present tense. Wakati mwingine unaona neno linatumika often, always, frequently, constantly, usually, every day, every month, every Monday, every week, every year. Haya yote huwa yanatumika katika simple present tense vizuri kabisa. Lakini hapa najaribu kukuelezea hivi, hizi adverbs zinaitwa vielezi, kwa maana vielezi vinaelezea jinsi gani ile sentence inafanyika kwa undani zaidi. Sasa najaribu kukuelekeza hivi vielezi ambavyo nimeviweka juu hivi ambavyo vinaishia ly, kwa mfano hii often, always, frequently, constantly, usually. Hivi vielezi mara nyingi huwa katika sentence vinakaa baada ya nafsi, kwa maana umeweka she alafu inakaa yenyewe, alafu mbele ndio utaweka kitendo chako, kwa maana ni verb utaweka mbele pale baada ya hilo, baada ya hiyo kielezi kukiweka baada ya she au baada ya nafsi, baada ya they, baada ya we au you au I, alafu mbele ndio itafata often au always au frequently au constantly au usually, alafu mbele ndio utafata verb. Sasa verb itafata kanuni zake zile zile. Kama utakuwa umetumia she, basi huku utafata kanuni zile zile za simple present tense. Ehe, na kama utakuwa vile they, we na you na I, nadhani utakuwa utaweka vile vile kwa sababu verb zake zinakuwa hazina masharti. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa maana hizi za juu kabisa often, always, frequently, constantly, usually, hizi utatakiwa uweke kabla, baada ya, yani baada ya she unaweka yenyewe, alafu ndo unakuja unaweka verb yako. Lakini hizi every, kwa mfano every day, every month, every Monday, every week, every year, hizi unatunga sentence yako yote, ukishaimaliza hizo unaziweka mbele kabisa. Hizo haziruhusiwi kukaa mwanzo wa sentence na wala katikati ya sentence. Hizo zinatakiwa ziwekwe mwisho kabisa mwa sentence yetu. Kwa mfano sasa tunasema she often goes to school. She often goes to school. Kwa maana tunasema hii often, kwanza tuangalie maana zake. Often ni mara kwa mara, always ni kila siku, frequently ni mara kwa mara, constantly ni mara kwa mara pia, usually ni kwa kawaida. Every day kila siku, every month kila mwezi, every Monday kila Jumatatu, every week kila wiki, every year kila mwaka. Sasa tunaangalia, tunaanza kuweka pale she, tukachukua often pale, she often goes, tukafuata kanuni yetu ile ile ya simple present, she often goes to school. Kwa maana tumesema often maana yake ni mara kwa mara. Kwa hiyo tunaanza kuitafsiri tafsiri yetu ya sentence kama ilivyo, she often goes to school, kwa maana huwa anakwenda shuleni mara kwa mara. Kwa maana ile tafsiri ya mara kwa mara itabaki kuwa mwisho kwa tafsiri, ila katika sentence itaingia baada ya she. Kwa hiyo tunasema she often goes to school, Huwa anakwenda shuleni mara kwa mara. Huwa anakwenda shuleni mara kwa mara. Tunakuja na sentence namba 2, labda she goes to school every week. Umeona every unaweka mwisho wa sentence pale. Huwa anakwenda shule kila wiki. Kwa maana she goes to school every week. Uruhusiwi kusema every week she goes to school, au uruhusiwi kusema she every week goes to school. Unachoruhusiwa kusema she goes to school every week. Lakini kama utaweka zile usually nini, unaweza kusema she usually goes to school, umalizie every week. Utasema she always goes to school, au she constantly goes to school, au she frequently goes to school. Nadhani utakuwa umenielewa. Okay, she often goes to school, huwa anakwenda shule mara kwa mara. Namba 2, she goes to school every day, huwa anakwenda shule kila siku. Nadhani utakuwa umenielewa. Sasa tunakuja katika simple present tense. Tulisoma kule katika kukubali, ambayo sentence ya kukubali. Sasa hapa najaribu kukupa sentence ya kukanusha katika simple present tense. Kule tuliona katika kukubali, labda tunasema huwa ninakwenda sokoni, huwa ninacheza mpira, au huwa wanapika chakula, huwa anakula ugali, huwa anafanya kitu fulani. Lakini hapa tunataka kusema huwa hafanyi kitu fulani, kwa maana tunakanusha ile sentence tuliokubali kule kwamba huwa anafanya. Sasa hapa sisi tunasema huwa hafanyi. Sasa katika kanuni tukitumia she, he na it katika kukanusha, mbele ya she au he au it au jina la mtu mmoja, labda Juma kwa maana ya nafsi ya he, na labda Asha kwa jina la kike lolote, kwa maana ya nafsi ya she, tutatumia mbele yake does not. Does not ndio kukanusha kwake, tutatumia kwa kirefu, lakini kwa kifupi chake tunaweza tukatumia doesn't. Kwa mfano tukasema she does not au tukasema she doesn't. Kwa hiyo utasema she does not au she doesn't. Kwa she doesn't, au she doesn't au he doesn't au it doesn't au she does not au he does not au it does not. Kwa kifupi tutasema she doesn't, he doesn't, it doesn't. Nadhani utakuwa umenielewa. Katika they, we, you na I tutatumia do not kwa kifupi. Tutatumia do not. Kwa jinsi gani tutaangalia itakavyokwenda. Tutatumia do not katika they, we, you na I tutatumia do not. Kwa mfano they, we, you, I tutatumia do not. Kwa maana they kwa kifupi tutatumia do not, we tutatumia do not, you do not, I do not. Lakini kwa kifupi tutatumia don't. Kwa mfano they don't, we don't, you don't, I don't. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa hiyo hapa tumeona jinsi gani ya kukanusha, tunaweza tukatumia hivyo simple present tense in negative. Nadhani tumeona kwenye she, he na it tutatumiaje. Tumeona they, we, you, I tutatumiaje kukanusha. Sasa chini hapa nimejaribu kukupa mfano wa kukanusha. Kwa mfano sentensi ya kukubali inasema she goes to school. She goes to school, huwa anakwenda shuleni. Sasa unataka kukanusha kwa kusema huwa aendi shuleni. Kwa hiyo ukitaka kusema huwa aendi shuleni utasema she does not go to school, huwa haendi shuleni. Kama ulisema A, sentence A, she goes to school, huwa anakwenda shuleni. Kwa maana kukanusha tunaweka does not. She does not go to school, huwa haendi shuleni. Sasa wakati tunakanusha katika zile she, he na it tulikuwa tunaongeza s katika kukubali, lakini katika kukanusha she, he na it haturuhusiwi tena kuongeza, kwa maana verb yetu ukishakanusha haifuati kanuni ya s, verb inabaki kama ilivyo, haijalishi unatumia jina la mtu mmoja au unatumia she au he, kwa maana verb itabaki kama ilivyo sehemu ya kwanza. Kwa mfano nimesema she goes to school, huwa anakwenda shuleni. Kwa hiyo ukitaka kukanusha unasema she does not go to school. Kinyume chake utasema huwa haendi shuleni. Na nimekutolea sentensi nyingine ya pili, labda they play football, huwa wanacheza mpira Wa miguu. Kwa maana ukitaka kukanusha unasema they don't play football, huwa hawachezi mpira wa miguu, au unaweza kusema they do not play football, huwa hawachezi mpira wa miguu. Hii ndo simple present tense in negative. Nadhani tumesoma, nimekuonyesha mwendelezo wa simple present tense katika jinsi gani tunaweza tukatunga sentence wenyewe. Nadhani tumeona hapo, nimekurahisishia njia nyepesi kabisa, alafu yake nimekujaribu kukupa sentence na tafsiri yake vizuri kabisa, ambazo zitakupa wewe mwongozo wa jinsi gani unaweza ukatunga sentence yako mwenyewe kuanzia kwenye juu ku exercise yako. Utajaribu kutumia hizo njia ambazo nimejaribu kukupa ili wewe kukuwezesha mwanafunzi wangu uweze kutunga sentence zako mwenyewe, na nikakuonyesha mfano wa sentence na nikakuelezea kwa undani zaidi. Lakini pia hatujaishia hapo, nikakuonyesha jinsi gani unaweza kutumia adverbs, vielezi ambavyo vinaelezea sentence, ambavyo ni often, always, frequently, constantly, na nikakupa tafsiri zake na nikakupa vielezi vile every day, every month, every week, every year na jinsi gani unaweza ukavitumia. Lakini pia nikakupa mifano examples ukaangalia. Tutoka hapo ndo tumemaliza kabisa simple present tense katika kukubali. Then nikaja nikakufundisha simple present tense katika kukanusha. Ni rahisi kabisa katika kukanusha, haihitaji mifano mingi. Nadhani ushaelewa kukanusha tunatumia to does not au doesn't, na they, we, you, I tunatumia do not na don't. Kwa hiyo zingatia zaidi, usije ukachukua she, he na it ukatumia don't au do not. Usichanganye, ndio maana nimezitenga hapa, kwa maana she, he na it utatumia does not au doesn't kwa kifupi chake, na they, we, you, I nikakwambia unatumia do not au don't. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri. Mimi naitwa Mwalimu Mengi, napatikana YouTube pale. Ukiingia katika channel yako ya YouTube andika tu Mwalimu Mengi, utaona masomo yangu. Kwa hiyo utayafuatilia vizuri, lakini kikubwa nakushauri usisahau kusubscribe, ni jambo muhimu sana. Usha subscribe, usisahau kucomment pia, maoni yako ni muhimu, lakini pia usisahau kushare kwenye magrupu ya WhatsApp, Facebook na kadhalika. Nakupenda sana mwanafunzi wangu, usijali. Namba yangu ya simu utaiona hapo katika video yangu. Kabla hujafungua video yangu utaona namba yangu ya simu. Kama kuna tatizo lolote, jambo lolote, usisite kunipigia na kuniuliza. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako.